Nitakupa, haijulikani ni lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye Biblia ahadi za Mungu nyingi zimeandikwa nita, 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 nita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni lugha ya Mungu anayoitumia kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanadamu tulio wengi tunaposoma Mungu akisema nitakuponya, ukiomba leo, kesho ukaamka unachechemea, unasema Mungu, kwa kweli Mungu hajaniponya. Yeye ameshasema mimi siwahi wala sichelewe, na akaweka mfumo wake, anasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye habari ya ombeni bila kukoma ndipo anapojumlisha nitakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mtu mwingine amefikia hatua anaombea jambo fulani linafikia, anaona halijatokea, yeye anasema Mungu Bwana hafanyi. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja, unisikilize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikilize vizuri sana. Mfano mmoja, kuna mtu mmoja anaitwa Sara na Ibrahimu, ambao tunaita Ibrahimu ni baba yetu wa nini? Wa imani. Amen, amen. Kuna mtu anasema mchungaji asomi maandiko, nitakusomea tu. Ndio Biblia, ndio ibada inaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu, Mungu alimwambia Ibrahimu, toka kwenye nchi yako uende mahala, ukienda huko nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakatoka na mke wake na Sara, wanaenda hawajui wanapoenda, maana ile nchi walipoenda walikuwa waijui. Amen. Walipofika, Mungu, akili za Mungu ziko juu sana, za wanadamu ziko chini sana. Biblia inasema akili za Mungu hazichunguziki. Anisikia eh? Mbona nisikilize vizuri. Wakati Ibrahimu ameenda na mke wake Sara, wakafika kwenye nchi ile. Nchi walipofika, watu wakamtamani mke wake na Ibrahimu. Cha ajabu, Mungu amesema unapoenda huko ndo kuna baraka, unafika kule ndo wanataka kuchukua mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika watu wakasema huyu mwanamke ni mzuri sana, bora tumchukue tuwe nao sisi. Ibrahimu akamwambia mke wake, usiseme mimi ni mume wako, useme mimi ni rafiki yako, ni ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kaka yako. Amen. Haleluya. Walipofika wakamchukua mke wake Ibrahimu akaenda kwa mfalme. Nisikilize sana vizuri. Amen, amen. Haleluya. Ninakueleza kwamba Mungu akisema nitakuinua, ujue atakuinua kweli. Mungu akisema nitakubariki, ujue atakubariki kweli. Mungu akisema nitakuponya, ujue atakuponya kweli. Ahadi za Mungu ni kweli, tena zimethibitishwa, tena ni hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikilize vizuri ninachotaka kukwambia. Baadaye mwanamke wake Sara akachukuliwa. Amechukuliwa, Ibrahimu akaanza kuumia ndani ya moyo, anasema acha wakuchukue ila nisiuawe. Nasikia eh? Acha tu wakuchukue ila mimi nibaki salama, ila kamoyo kangu kananiuma. Imefikia hatua mfalme anataka kuingia kwenye kile chumba, Mungu akamwambia alo, umekamatwa ugoni. Sikia, mfalme anaambiwa umekamatwa nini? Ugoni. Huyu ni mke wa mtu, na sheria ilivyokuwa, kamatwa na mke wa mtu unatakiwa upigwe mawe uawe, sababu umekamatwa na mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mbona nimeambiwa huyu ni kaka? Akasema umedanganywa, kwa hiyo mfalme anatakiwa uawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule mfalme akaita watu, jamani, mbona mmeniletea mwanamke mmenidanganya? Sema sisi tumeambiwa ni kaka. Sema Mungu amenizungumzisha kwamba huyu sio kaka yake, ni mke wake, kwa hiyo umekamatwa ugoni na mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfalme alichokifanya, kabidi achukue mali za faini za kulipa, akachukua yule mwanamke akamrudisha kule na zile mali. Zikawa ni baraka za Ibrahimu za kwanza za kupewa kutoka kwa mwanamke kwa sababu amekamatwa ugoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za kwanza Ibrahimu zikamjilia. Unanisikia eh? Ukawa na mifugo, akawa na mali za kutoka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zilipopita, Wakakaa, Ibrahimu mali anazo, akaanza kuumia moyoni. Mbona Mungu uliniahidi kwamba nitapata mtoto, huyo mtoto mbona sipati? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Ibrahimu, mimi mtoto nitakupa, wala usihofu. Mungu akisema, mwambie jirani yako, Mungu akisema atatenda, na leo atatenda kwako kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sasa baadaye Mungu akamwambia Ibrahimu, hebu toka nje uangalie. Akatoka nje akaangalia juu. Alipoangalia akasema, umeona nini? Akasema, naona nyota nyingi. Anaweza kuzihesabu? Akasema hapana. Akamwambia, uzao wako utakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anashangaa siku zinaenda, siku zinaenda, siku zinaenda. Biblia haijaeleza aliyekuwa ameokoka. Ibrahimu alikuwa na mke wake hajaokoka, ila yeye ndo alikuwa ameokoka. Kuna mtu anataka kuniuliza, mchungaji, umejuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, umejuaje? Ninajua hivi, Biblia inasema siku zilipoenda, Ibrahimu alikuwa na imani, anamwamini Mungu wake, ila mke wake alikuwa muamini. Siku zilipoenda, Sara alidiriki kumwambia mume wake, nenda utembee na mjakazi tupate mtoto, kwa sababu ahadi za Mungu zilifikia hatua haziamini. Mimi nasema ahadi za Mungu juu yako ziko pale pale kwa jina la Yesu. Ziko pale pale kwa jina la Yesu. Hata kama zimechelewa ziko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko pale pale. Mwambie jirani yako ahadi za Mungu ziko pale pale. Sara alipoona haitokei alivyokuwa anawaza, yeye alikuwa anawaza kesho kutwa atapata mtoto, mwezi ujao hapati. Ila Mungu anamwambia, ina maana inawezekana Sara alikuwa anamsumbua Ibrahimu. Ibrahimu, hebu muulize Mungu wako tunapata mtoto lini? Ibrahimu anaenda kwa Mungu. Mungu, naomba mke wangu ameshanisumbua sana, mtoto napata lini? Mungu anamwambia ahadi zangu ni kweli tena ni amina. Ukienda kwa Mungu na jaziba, Mungu anakujibu kwa upole. Sio, unaelewa? Kuna mtu anaenda kwa Mungu, Baba Mungu, yeah. Mungu anasema nimekusikia, nenda nyumbani utulie, subiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaomba anafikiri leo nilivyoomba. Yaani unaweza ukaingia kwenye chumba ukaomba ukavua na shati, kama ni blouse yako ukaiweka pembeni, ukaomba ukasikia na jasho limekutoka, ukaoga ukamaliza, asubuhi ukakuta lile jaribu liko pale pale. Ila wakati umelala usiku anakwambia Mungu, mimi nitalimaliza hilo wala usihofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako ahadi za Mungu ziko pale pale. Hey. Haleluya. Sasa yule mama akamwambia Ibrahimu, mimi naona limungu lako lenyewe tuliongo kila siku linatudanganya. Inatupa mtoto, itatupa mtoto. Sasa hivi mpaka tumekuwa wazee, Mungu wako muongo. Ibrahimu akasema, mke wangu sikiliza nikwambie, Mungu wangu mimi sio muongo. Si unakumbuka alituambia atatupa mali, ameshatupa na mtoto atatupa. Mungu wako ni muongo, na zile mali ulisaidiwa na mimi kukamatwa ugoni, usingezipata. Mungu wako hana uwezo wa kutupa mali wala mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ibrahimu ndani ya moyo wake anamwamini Mungu. Amen. Sara alipokuona muda umeenda, akamwambia nenda ukamuoe hata mjakazi, maana Mungu wako ametudanganya siku nyingi ili tupate mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema ahadi za Mungu ziko pale pale, usigeuze moyo wako hata kama zimechelewa, usigeuze moyo wako kuelekea kulia wala kushoto. Kamata njia ulionayo, ni saina, ni kweli, tena ni amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Usigeuze moyo wako. Amen. Kwamba Mungu amechelewa, ngoja nigeukie hii njia. Hakuna, Mungu achelewi wala hawai. Sema ahadi za Mungu ziko pale pale. Sema ninainuka tena. Sema nainuka tena. Nimekwambia ushuhuda huo ukusaidie kama ulikuwa unaelekea kuzama au unataka kwenda pembeni, urudi pale pale, kwa sababu ahadi za Mungu ziko pale pale kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa 20, angalau nisome andiko sasa. Kana mtu asema, yaani baada ya leo alikuwa na hata na andiko, angalau nisome andiko kidogo.
Kutoka sura ile ya 8 na ule mstari wa 20, aliyefika atusomee hapo kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Kutoka sura ya ngapi? Sura na ule mstari wa ngapi? 20. Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa 20. Kama umepata nisikie amen. Kutoka sura ile ya 8 na ule mstari wa 20, kama umepata nisikie amina kubwa. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao, angalia atoka aende majini. Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sentensi hii ya inuka, nanisikia eh? Si mnakumbuka mwalimu wetu alivyotujibu maana ya sentensi ya inuka eh? Inuka uende, maana yake Musa alipokuwa anaenda kwa mfalme mara kwa mara, naomba unisikilize vizuri, anamwambia turuhusu twende, mfalme amegoma. Ilifikia hatua Musa anasikia moyo wake umechoka, ndipo Mungu anamwambia inuka tena uende kwa mara hii umwambie, kwa sababu mimi nimekutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifikia hatua Musa anasema, Mungu umenituma mara kwa mara, naliambia lifalme limegoma, naliambia mfalme limegoma, halitoi majibu. Akavunjika moyo. Mungu anamwambia inuka tena uende umwambie. Na mimi nasema uinuke tena siku ya leo kwa jina la Yesu. Uinuke kwa ajili ya mipango yako, uinuke kwa ajili ya mambo yako ulionayo, uinuke tena, uinuke tena upate nguvu mpya tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Haiwezekani tena. Lakini Mungu anasema nini? Unanisikia eh? Kuna wakati unaona wewe haiwezekani, unarudia kwenye neno la Mungu. Mungu anasemaje? Mungu anasema hili jambo atalifanya. Kwa hiyo unakaa unasubiria afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasubiria afanye, maana Mungu anasema ahadi zangu mimi ni za kweli tena ni amina, na anasema nimezikuza ahadi zangu kuliko jina langu. Naomba unisikilize vizuri. Amen, amen. Sema kwa jina la Yesu, ninainuka tena. Inawezekana kuna jambo limetokea kwenye maisha yangu, limenifanya nishuke kiroho, nishuke kwenye maisha yangu. Ninainuka tena kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Hesabu sura ile ya 10 na ule mstari wa 35. Hesabu sura ile ya 10 na ule mstari wa 35. Hesabu sura ile ya 10 na ule mstari wa 35. Kama sura ile ya 10 na ule mstari wa 35. Kama umepata nisikie amen. Tusome hapo kwa jina la Yesu. 1 2 3 twende. Ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako na watawanyike na wakimbie mbele zako au wakuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, ninakuomba Mungu wangu uinuke tena. Inawezekana umenyamaza kwenye maisha yangu, uinuke tena juu ya maadui zangu wanaonichukia, wanaofanya vita na mimi, katika jina la Yesu. Uinuke tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, neema yako ya ajabu iinuke juu yangu kwa ajili ya maadui zangu wote, wapigwe warudishwe nyuma katika jina la Yesu. Fungua kitabu cha Yoshua sura ile ya 10 na ule mstari, Yoshua sura ile ya 7 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 7 na ule mstari wa 10. Kama umefika hapo nisikie amen. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 7 na ule mstari wa 10. Tusome hapo kwa pamoja haraka haraka, maana muda wetu umekimbia kidogo. Bwana, Yoshua sura ile ya 7 na ule mstari wa 10. Kama umepata nisikie amen. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 7 na ule mstari wa 10. Tusome hapo kwa pamoja. 1 2 3 twende. Bwana akamwambia Yoshua, aya inuka, mbona umeanguka kifudifudi, umeanguka kifudifudi hivi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Aliyeanguka ni Yoshua. Unielewa eh? Amefikia hatua, amekata tamaa, anasema haiwezekani tena. Mimi nasema inawezekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna jambo ulikuwa unafanya unaona haliendelei, mimi ninasema linawezekana kuendelea tena kwa jina la Yesu. Inawezekana kuna mahala umefikia hatua unasema hapa haiwezekani, mimi nasema inawezekana tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu aonekane kwenye maisha yako, Mungu waga anaacha muda mwingine anaona kabisa umefikia hatua unaona kila jambo haliwezekani. Mungu ndipo anatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile jambo ambalo umefikia hatua unaona haliwezekani, Mungu ndo anataka kutokea hapo ili akujulishe kuwa yeye ni Mungu muweza wa yote asiyeshindwa. Amen, amen. Sema ninainuka tena. Sema ninainuka tena. Sema ninainuka tena katika jina la Yesu. Inawezekana elimu za watoto wangu zimeshuka, ninaamuru ziinuke tena kwa jina la Yesu. Inawezekana mipango yangu inaonekana haiwezekani, lakini nasema nainuka tena kwa jina la Yesu. Amen, amen. Haleluya. Yoshua akafikia hatua anasikia moyo wake hawezi tena, akaamua kulala tu. Mungu anamwambia, kwa nini umeamua kulala hivyo kifudifudi tu? Inuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu wengi unakutana mtu anasema, mimi mchungaji, kwa kweli kwa sasa hivi mimi naona kwa kweli siwezi tena, kwa sababu kila mbinu ambazo nimezitumia ninaona inashindikana. Mungu anasema na yaweza, neno la Mungu linasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naomba Mungu siku ya leo akutie nguvu uyaweze yaliyoshindikana kwa jina la Yesu. Uyaweze yaliyoshindikana kwa jina la Yesu. Uyaweze yale usiyoyaweza kwa jina la Yesu. Haleluya. Fungua kitabu cha Marko sura ile ya 5 na ule mstari wa 41. Marko sura ile ya 5 na ule mstari wa 41. Marko sura ile ya 5 na ule mstari wa 41. Marko sura ile ya 5 na ule mstari wa 41. Marko sura ya 5 na ule mstari wa 41. Kama umepata hapo nisikie amen. Marko sura ya 5 na ule mstari wa 41. Kama Mungu amekufikisha hapo nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafasiri yake msichana, nakwambia inuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huyu binti alikuwa anaonekana amekufa. Anisikia eh? Alikuwa anaonekana amefanyaje? Amekufa. Kufa kabisa. Watu wamefikia hatua wanasema huyu mtu ameshakufa. Anisikia eh? Mungu mara nyingi waga anasubiri vitu kama vile vinaharibika. Unanielewa eh? Huku unaomba ila unaona kama vile vitu vinaenda ndivyo sivyo. Mungu ndipo anapotaka kutokea hapo. Hapo ndo Mungu anataka atokee. Kuna watu wanafikia hatua, kuna mtu ameokoka ambaye amerudi nyuma, unakutana naye anakuambia, jinsi mimi nilivyokuwa namuomba Mungu, nimeona kama vile Mungu hayupo na ahadi zake si za kweli. Mimi nasema ahadi zake za Mungu ni za kweli, tena ni amina na ni hakika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu binti amelala, watu wote wamemkatia tamaa, wanasema amekufa. Lakini Yesu Kristo alipofika akamshika mkono akamwambia, wewe binti, inuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana, ninakwambia, inawezekana kuna kitu kwenye maisha yako unaona kabisa kimekufa, lakini Yesu anasema hakijafa, nasema kiinuke tena kwa jina la Yesu. Inawezekana uchumi wako unaonekana kufa, nasema uinuke tena kwa jina la Yesu. Nasema inuka tena kwa jina la Yesu. Inawezekana kipawa chako kinaonekana kufa, nasema kiamke tena kwa jina la Yesu. Inawezekana hatima yako unaona haipo tena, mimi nasema ipo Tena kwa jina la Yesu. Nasema ipo tena kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine unasema mimi naonekana nimezeeka, siwezi tena. Ibrahimu Musa alianza kumtumikia Mungu akiwa na miaka 80, akaitwa akaanza kumtumikia Mungu na akaanza kufanya mambo makubwa. Na mimi nasema uinuke tena, muda bado upo, inuka tena, wakati upo, inuka tena kwa jina la Yesu, inuka tena tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu yeye hatumii watu kwa sababu ya umri. Unanisikia eh? Mungu hatumii watu kwa sababu ya umri fulani, na Mungu hafungwi na muda, Mungu hafungwi na wakati, Mungu hafungwi na tarehe, Mungu hafungwi na siku, Mungu hafungwi na sura, Mungu hafungwi na majira. Wakati wowote atatenda jambo jipya kwako kwa jina la Yesu. Mimi nasema uinuke tena, uinuke tena, usonge mbele, inuka tena, mtafute Mungu kwa upya, inuka tena, anza kumwabudu tena Mungu, inuka tena, anza kufanya biashara tena, inuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Inawezekana kuna vitu unaona vimekufa kwenye maisha yako. Mimi nasema havijafa, vipo tena kwa jina la Yesu. Vipo tena kwa jina la Yesu. Yupo Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu, atasababisha vitu vyako viinuke leo tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni mtazamo wako tu. Mtazamo wa Mungu ni tofauti na mtazamo wako. Naomba umwambie jirani yako, ona kama Mungu anavyoona. Ona kama Mungu anavyoona. Sema ona kama Mungu anavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikatokea kipindi kukawepo na njaa sana. Sema njaa. Mtu anajua njaa inavyouma kwenye tumbo. Kuna na watu sasa hivi wameshasema ni mchungaji umechelewesha njaa, njaa. Njaa inauma. Ikatokea njaa kali sana. Mtumishi wa Mungu akasema kesho chakula kitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukame, hakuna mazingira yoyote ya kupata chakula, lakini mtumishi wa Mungu amesema kwamba kesho chakula kitakuwepo. Watu wengine wanasema haiwezekani chakula kuwepo kwa sababu hakuna mazingira yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anafikiri Mungu anaweza akatenda, Mungu anatenda muujiza kwa sababu ya mazingira. Mungu hatendi muujiza kwa sababu ya mazingira unayoyaona wewe. Anatenda muujiza kwa sababu anataka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema kila unachokiona kimekufa, nasema kiinuke tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kiinuke tena. Inawezekana unaona elimu yako ilipofikia imekufa, mimi nasema itokee tena kwa jina la Yesu. Inawezekana unaona jambo lako zuri imekufa, nasema halijafa, lipo tena kwa jina la Yesu. Watu wanaona mtoto amekufa, Yesu anaona bado yupo. Amen, amen. Haleluya. Kuna mtu mmoja walikuwa wako kwenye maombi anaitwa Tikiko. Amen. Walipokuwa wanaomba wanafundisha neno, akatoka kwenye dirisha akadondoka chini kwenye orofa ya tatu. Paulo ndo alikuwa anafundisha. Alipodondoka chini, watu wakaanza kupiga kelele, hey, amekufa, amekufa. Paulo alipofika akamwangalia, akamwamsha, akasema msipige kelele, roho yake bado imo ndani. Na mimi nasema mipango yako bado ipo kwa jina la Yesu. Mipango yako bado ipo kwa jina la Yesu. Utajiri wako bado upo kwa jina la Yesu. Bado upo, bado upo. Usione kwamba haupo, upo. Isipokuwa mtazamo wako bado upo kwa jina la Yesu. Inuka tena, usonge mbele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walipofika wakaona Tikiko amekufa. Paulo anasema bado roho yake imo. Wewe unaona mipango yako imekufa, Mungu anasema ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona utajiri wako huwezi kuwa tajiri tena, Mungu anasema mimi nimesema hapata kuwepo aliye maskini kati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema siwezi kupata mtoto, Mungu anasema hapata kuwepo aliye tasa kati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema mimi kila ninachokifanya nazaa mapoza, neno linasema hakuna kuzaa mapoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima ujue neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu ni sheria. Nisikia eh? Neno la Mungu ni sheria, alafu neno la Mungu ni roho. Unapolitamka linauisha kitu, yani linaingia ndani alafu linauisha kile kitu. Sema kwa jina la Yesu, ninauisha chochote kile kinachoonekana kufa kwenye maisha yangu, ninakiuisha tena, nakiuisha tena, nauisha uchumi wangu, nauisha biashara yangu, nauisha baraka zangu, nauisha afya yangu katika jina la Yesu. Amen.
Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Anisikia eh? Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe kabla ya manabii wengine kukutabiria wewe, kwa sababu wewe moyo wako ndio una connection ya kutosha na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
49 10:49. Kama umepata hapo nisikie amen. Marko sura ile ya 10 na ule mstari wa 49. Kama umepata hapo nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Tusome hapo kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa Kristo. 1 2 3 twende. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anakuwa ameshakata tamaa kwamba hawezi hata kuona tena. Anisikia eh? Mtu anafikia hatua anasema maisha yangu hayawezi kubadilika. Hayawezi kubadilika. Unajua kuna watu unakuta mtu anakuambia mimi maisha yangu yameshakuwa ya hivi hivi. Anielewa eh? Mwambie jirani yako mambo kwenye maisha yangu lazima yabadilike. Lazima yabadilike katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu alipomuumba mwanadamu amemwekea kila kitu. Unanisikia eh? Amemwekea kila kitu. Cha kwanza unatakiwa kujua mimi nimeumbwa nina kila kitu. Mungu hawezi kukutoa mbinguni akakuleta duniani ukiwa hauna kila kitu. Anajua wewe unatakiwa kuishi, unatakiwa kula, unatakiwa kunywa. Kwa hiyo amefungua ile milango ya wewe kupata vile vitu. Sasa utofauti kati yangu mimi na wewe ni jinsi gani tunavyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kuamini ni jinsi gani unavyoweza kushindana na kuomba na kupambana kupata kile unachostahili kupata ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vitu vyote viko rohoni. Lazima ukae rohoni uvifate ili uvipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukikaa tu kiasalasala haupati chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia ina ahadi za Mungu nyingi, na kuna watu wanaondoka duniani hawajazipata. Unanisikia eh? Hawajaziona kabisa hata kidogo. Utofauti ni jinsi ya kuziamini na kuzitendea kazi ili ziwe za kwako. Amen, amen. Kuziamini na kuzitendea kazi ili zibadilike ziwe za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano unamwombea mtu, sawa eh? Umeenda kwa mtu kwenye hospitali, umefika ukamwombea, umemaliza kumwombea, wakati huko unaendelea kuomba, unamwambia sema sitakufa, anasema sitakufa, sema nitaishi, nitaishi. Alafu baadaye unasikia anasema ila ugonjwa huu nimesikia umeua watu, sijui kama mimi utanisalimisha kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakiri neno, lakini mle ndani hana uhakika nalo kama litamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia mtu anasema katika jina la Yesu, wachawi wa hili eneo na wafukuza, sema ila kuna mzee wa mila yule. Hapana. Huyo hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wakati mtu anaomba anajitengenezea, yani anamtengenezea Mungu grade fulani kwamba hiki kinawezekana ila hiki hakiwezekani. Amen, amen. Mungu anasema mimi ni Mungu ninayeweza mambo yote. Je, kuna jambo gani lililo gumu mimi la kunishinda? Vitu vyote vilivyoko duniani zote ni miliki zangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila unakuta mtu anawaza hiki Mungu atakiweza, ila hiki hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio utofauti wetu. Mimi natamani umuone Mungu kwamba ni muweza wa mambo yote, alafu uinuke ndani ya moyo wako uanze kutembea kwa nguvu mpya tena,